Ambayo tuko nayo kwa mchezaji Walid Mzize, kila ofa ambayo ilikuwa inaingia ndani ya taasisi yetu tulikuwa tunamconsult mchezaji na kumshauri nini ni sahihi kwa yeye kukiamua. Kwa hiyo ziko ofa zilikuwa zinakuja, nyingine hela nyingi sana, lakini taasisi na mchezaji tulishirikiana kwenye kuzijadili na kuona hii haina manufaa kwa mchezaji. Sasa hela ikawa nyingi, lakini sehemu anayokwenda anayotaka kwenda, timu ambayo ni timu ofa, tunaona hazina ile thamani halisi ya mchezaji. Na kama club tulicheck value ya mchezaji wetu, tukiangalia factor tofauti tofauti, ikiwemo umri, performance, lakini pia na status ya huyu mchezaji kwenye timu yake ya taifa, namna ambavyo ana mchango wake kwenye national team, lakini pia tuliangalia rekodi ya injury kwa huyu mchezaji. Ndio vitu ambavyo duniani kote vinne vinavyotengeneza thamani kwa mchezaji: umri, performance, status yake, lakini pia injury ya rekodi yake. Kwa hiyo baada ya kupitia tukaweka value ya mchezaji, na ilishtua binafsi kuona kuna msimamizi ambaye hajui exactly value ya mchezaji wake. Wakati story zikisema value ya Mzize iko hapa, anaibuka mtu ambaye anatambulisha ni msimamizi wa Mzize, anasema Mzize hana hiyo thamani, thamani yake iko chini. Lakini kama taasisi tumesema huu sio wakati wa kubishana tena, huu ni wakati wa kufundisha umma na kufundisha baadhi ya watu wajue namna ya kutengeneza value ya mchezaji na wajue namna gani tunaweza tukarangi bidhaa.
Naam.
Kwa hiyo ninapozungumza na wewe tayari ofa inayotakiwa, ofa ambayo tuliiset imeshatua kwenye meza yetu, na sasa tutafungua majadiliano na hiyo club. Tukishakubaliana tutawaruhusu sasa waende kuzungumza na mchezaji kwa ajili ya maslahi binafsi, alafu biashara hii itakuwa imemalizika inshallah.
Na klabu hii ni ya kutoka barani Afrika, bila shaka hata kwa jina mnaweza kuitaja, ama inatoka nje ya bara la Afrika.
Kwa sababu sasa za kitaasisi, niliomba kwa leo na kesho kuna mazungumzo yanaendelea, tusitaji chochote. Acha kwanza kila kitu kiwe finalize, alafu tutakuja kuzungumza kwamba ni nini ambacho kimeendelea.
Lipi unawaambia mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans kwa hivi sasa? Maana Walidi ni moja kati ya wachezaji ambao wa kutumainiwa na ni mchezaji ambaye ustawi wa soka lake umekuwa ndani ya Young Africans kwa kiasi kikubwa, na hadi hivi sasa tunaona matunda yake katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwenye ushiriki wake wa michuano ya CHAN.
Mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, kwanza mimi nawakubali sana na nawapenda sana kwa sababu wanaheshimu wale viongozi ambao wamewachagua na wanaamini maslahi ya klabu yao yanatakiwa yatangulie kwanza kuliko kitu kingine chochote kile. Mashabiki hawa tunaozungumza hapa walikuwepo, wengine ambao wana afya njema mpaka sasa hivi, klabu hii ikimuuza Fiston Kalala mwenyewe akiwa top scorer wa timu yetu. Mashabiki hawa walikuwepo wakati klabu hii ikimuuza Stephane Aziz Ki akiwa ndiyo top scorer wa timu yetu na tukamtoa akiwa na mchango mkubwa kabisa kwenye klabu yetu. Yanga sio gereza la wachezaji. Yanga ni taasisi ambayo inamchukua mchezaji na inampa daraja, ni platform ya wachezaji kukua na kuongeza thamani zao. Ndio maana ukiangalia Clement Mzize ambaye tulimchukua na thamani yake ambayo iko leo, utaamini Tanzania na Afrika Mashariki na Kati hakuna platform bora ya kumkuza mchezaji na kumpa thamani kama Young Africans Sports Club. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama wa Young Africans waendelee kuwa watulivu, wasiingie kwenye mitego ya kubishana na watu wasiojua vitu, waendelee kuamini viongozi wao. Mambo yanayozungumzwa, mambo yanayojadiliwa huko, uongozi unajua namna nzuri ya kuyafanya. Hii tabia ya kujibizana na watu mitandaoni namna nini ni tabia ya kizamani. Tuwaache kwanza hao watu wasiojua mpira waumbuke kama mambo wengine wameumbuka sasa hivi. Kwa hiyo tuwe na subra, ndani ya wiki hii inshallah tunaweza kuwa na habari nyingine ya kueleza, tunaweza kuwa na stori nyingine ya kujadili. Kwa hiyo wawe na subra tu mashabiki wa Young Africans.
Young Africans naambiwa muwe na subra.